Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Na mimi nianze kuwapongeza wenye viti wa kamati zote mbili na zaidi kamati yangu ya mali asili ya ardhi na mali asili. Tunakubali kwamba tumepokea ushauri wao waliotushauri. Lakini niseme mambo mawili. La kwanza nianze na National Housing. Kamati imeshauri juu ya mapendekezo yao ya ukamilishaji wa miradi ile mikubwa ya National Housing. Nataka kuhakikishia kwamba miradi ile itakamilika. Kama nilivyosema juzi, mimi niliyafanya uamuzi wa kusimamisha ukopaji wa zile fedha makusudi kwa sababu tulitaka tujiridhishe mambo fulani. La kwanza, hatua ya kwanza, nimeunda bodi mpya yenye weledi, yenye uwezo wa kusimamia. Lakini kazi ya pili ya bodi ile nimewapa ni kuhakiki ile miradi na mikataba. Tumeanza kufanya mazungumzo na contractors, tunataka tuhakiki ili kuondoa mambo fulani fulani yatakayotuwezesha kupunguza gharama za ujenzi wa ile miradi mikubwa. Lakini tatu, tunazungumza na mabenki, tuna renegotiate ili angalau tupunguziwe hivi mariba yao yale, na tumeanza kufanikiwa. Tukishamaliza haya yote, tunajua sasa tutapata picha ni kiasi gani cha pesa kinahitajika ili kukamilisha ile miradi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kamati na waheshimiwa wabunge, serikali iko makini sana, lakini kama tulivyo sisi, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba pesa yetu tunaitumia kwa madhumuni yaliyo sahihi. Kwa hiyo miradi itakamilika. Tumeanza vizuri na ule mradi wa Morocco utakamilika kabla ya June, na baada hapo tutaenda 7-Eleven ile ya Kawe. Lakini iko miradi mingi ambayo inaendelea. Hapa Dodoma tumejenga nyumba 150 na tunaendelea kujenga nyingine 30, na mwezi ujao tutaanza kujenga apartment nyingine mpya 100. Hii ni kwa fedha ya ndani. Kutokana na uhakiki huu na kubana matumizi, shirika la nyumba sasa linaweza likajenga miradi mingine kwa pesa yake yenyewe. Na shirika la nyumba sasa limeanza kuaminika kwa kutumia kampuni tanzu ya National Housing ya ujenzi. Sasa tuna miradi 35 mikubwa ambayo tumeaminika tunajenga. Moja ya miradi hiyo ni hospitali ya Musoma ya rufaa na hospitali ya rufaa ya Mtwara. Wanaotoka huko wanajua hii ni kazi fanywe na National Housing. Sasa tumeamua katika awamu ya tano shirika la nyumba halitatumia contractor katika kujenga majengo yake na litashiriki katika ujenzi wa majengo mengine ya nchi. Kwa hiyo shirika la nyumba sasa awamu hii linaenda vizuri zaidi kuliko awamu nyingine. Nataka msitafsiri uwezo au uendeshaji wa shirika la nyumba kutokana na ile miradi miwili mnayoiona pale Dar es Salaam. Iko miradi mingi inaendelea, shirika limetulia, muundo umekamilika, bodi yenye weledi imekamilika, inafanya kazi yake vizuri, na yale yote ambayo yalikuwa yameshindikana sasa yatawezekana. Na zile nyumba ambazo zilikuwa zimejengwa kule mikoani tumebadilisha utaratibu sasa. Watu watakuwa wanapanga zile ndogo ndogo zilikuwa zimejengwa muda mrefu, lakini zilikuwa hazipati wanunuzi. Tumeamua sasa kutengeneza utaratibu wa mpangaji mnunuzi. Kwa hiyo mwananchi atakuwa na uwezo wa kupanga, lakini hela yake mwisho wa yote atakabidhiwa nyumba. Tumeanza Kahama na sehemu nyingine. Kwa hiyo zile nyumba ndogo ndogo kote kule tutaenda kwa utaratibu wa tenant purchase. Shirika la nyumba, nataka kusema Mheshimiwa Spika, linaenda vizuri. Lakini nije kwa baadhi ya mafanikio mengine ambayo yamezungumzwa kwenye sekta ya ardhi. La kwanza, Mheshimiwa Msigwa, katika miaka hii minne tumeweza kutatua migogoro zaidi ya 10,000 kwa njia ya utawala. Maana yake nini? Kama wananchi hawa tusingewafikia na kutatua hii migogoro, wote wangekuwa mahakamani. Sasa wewe uniambie, wale wananchi wakiwemo wa Iringa niliowafikia juzi miezi miwili iliyopita 500, leo wangekuwa kwenye mahakama wanatozwa hela na mawakili, lakini leo wamepata nafuu kwa sababu mawaziri wa serikali ya awamu ya tano wamekwenda kuwasuluhisha kiutawala, wamesevu gharama wananchi, lakini pia wamewatua mizigo na kuleta amani na utulivu. Na hivi sasa na mwaliko wa Iringa tena, wanachama wako 200 wananchi wameomba niende kule, na wewe unajua. Kwa hiyo migogoro, utatuzi wa migogoro kwa Wizara ya Ardhi iko kisheria. Pia tunatumia utatuzi mwingine kutumia mabaraza ya ardhi. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametusaidia kutatua mgogoro ambao ulikuwepo maisha, huwa alizungumza Mheshimiwa Mali Asili.
Vijiji 975 vilijikuta vimesajiliwa kwenye hifadhi za taifa, hifadhi za misitu kwa miaka yote wamesajiliwa humo, hati za TAMISEMI wamepewa, hati za ardhi wamepewa, lakini bado kwenye GN za mali asili wanaonekana kama ni wavamizi. Na wakati huo baadhi ya watumishi wasio waaminifu walikuwa wanawatishatisha ili waondoke. Mheshimiwa Rais kwa kutumia usuluhishi wa namna hii wa kutatua migogoro ameamua kuumaliza kabisa mgogoro huu kwa mara ya kwanza katika nchi hii. Vijiji 975, 920 ambao walikuwa hawana matumaini ya kuishi katika vijiji vile, sasa wamepewa matumaini mapya, watamilikishwa ile ardhi na hawataondoka katika ardhi yake. Haya ni matumaini mapya ambayo yamejengwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Sasa hili angelijuaje? Maana nao huu ni usuluhishi. Sasa kama nao huu kuwapa matumaini mapya vijiji 920 vikiwepo vya IRINGA, iko mitaa minne pale IRINGA mjini ambayo vilikuwa kwenye msitu, lakini navyo mitaa ile imeambiwa ibaki pale. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba utatuzi wa mgogoro umetusaidia sana katika kuleta utengamano, amani na utulivu katika nchi hii. Lakini si hayo, mabaraza ya ardhi nayo yamesaidia katika kutatua migogoro. Kuna kesi zaidi ya 112,243 zimetolewa maamuzi kati ya kesi zilizofikishwa kwenye mabaraza 139,943. Lakini tumefanikiwa katika kipindi hiki kutayarisha hati miliki nyingi zaidi. Katika mwaka uliopita pekee, mwaka 2019, tumeweza kutayarisha hati miliki 325,000 ukilinganisha na hati zilizotolewa mwaka 2015 hati 54,000. Maana yake nini? Tumewapa matumaini watu zaidi ya 300,000 kumiliki ardhi yao na hivyo sasa wameweza kukopesheka katika mabenki. Lakini zoezi la urasimishaji limefanywa kwa huruma ya Dr. John Pombe Magufuli katika awamu ya tano. Watu waliokuwa wamejenga katika maeneo mijini bila kuwa na vibali, bila kuwa na hati, bila kuwa na viwanja vilivyopangwa na kupimwa, mara zote walikuwa wanatishiwa usalama wao na manispaa na halmashauri za miji kwamba waondoke. Lakini Dr. John Pombe Magufuli amesema hawa ni Watanzania, walijenga tukiwaona, warasimishiwe, wapewe hati zao katika makazi yao mijini. Zoezi hilo limefanikiwa sana na tumetoa hati zaidi ya 500,000.
Asante, malizia Mheshimiwa Waziri.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti Spika, nakushukuru sana. Nataka niwahakikishie wajumbe wa kamati ile ya mali asili na ardhi kwamba tutaendelea kushirikiana na yale mapendekezo mengine yote tumeyachukua tutayafanyia kazi. Na waheshimiwa wabunge, kama kuna wananchi wenye kero waleteni tu. Sisi kazi ya serikali ni kusikiliza kero za wananchi, hatutachoka, tutafanya. Hii ni kazi yetu ya kuwahudumia wananchi kama tulivyoahidi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa William Lukuvi, tunakushukuru sana kwa mchango wako.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea, zinatengenezwa hapa hapa Tanzania, zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote, ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni, bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.